Kuna vitu tunashindwa kwa sababu sisi wenyewe hatujajua kwamba kwenye hili ninalolifanya, kwenye hii safari ya maisha ambayo ninaianza, nimeanza, ninasafiri peke yangu au nipo pamoja na Mungu. Musa anasema umeniambia wachukue watu hawa uondoke uende nao, lakini hukuniambia ni nani nitakaye kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani nitakaye kwenda naye? Mungu anamwambia, anasema, anazungumza Musa, anasema hivi, kama usipokwenda pamoja na sisi, sisi hatuondoke hapa, hatutoki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anajua nikianza mwenyewe, nikianza kwenda mwenyewe sitaweza kufika, sitafika, sitawafikisha hawa taifa la Israeli mahali ambapo Mungu umetuahidia. Lakini kama Mungu ukiwa pamoja na mimi, Bwana Yesu asifiwe, unizingatie, uwe makini, kwa sababu Mungu anataka kukutoa mahali ulipo akupeleke mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ukiwa pamoja na mimi, ninajua safari yangu itakuwa salama. Hata kama nikienda mbali zaidi ninakoelekea nitakuwa salama, kwa sababu Mungu atanipigania, atanitetea, atawatetea kundi hili lote, kwa sababu yuko pamoja na mimi. Nitakapokutana na mbweha, Mungu atanitetea. Nitakapokutana na ugumu, Mungu atakuwa pamoja. Kwa nini? Kwa sababu nipo pamoja na yeye. Akajua kwamba mimi nikiondoka peke yangu siwezi. Jambo lako ambalo unaona linakupa shida ni kwa sababu uko peke yako. Mfanye Bwana awe pamoja na wewe. Kama Bwana akiwa pamoja na wewe, akiongoza safari yako, utafika kwenye hatima yako, utafika mahali ambapo Mungu alikwisha kufanya wewe ufike. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida watu wengi, anaanza safari ya utafutaji, kwa mfano uchumi, anaanza kutafuta, alafu anaanza peke yake, anaenda peke yake. Kwa hiyo atakapofika mbele, atakapokutana na majitu ataogopa majitu, yatamtisha, atakaa chini. Lakini kama Bwana akiwa pamoja na wewe, hakuna majitu ambayo yatasimama mbele yako, sababu wewe ni mtu ambaye Mungu anakutangulia mbele yako, anakuongoza na anajua hali yako hata kabla wewe hujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, ninaenda kwa haraka kidogo. Hebu fungua kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 3. Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Tukisafiri na Bwana
Mungu. Musa angeenda peke yake, wakati walipofika walikamatwa na kiu, wasingepata maji, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, mwamba ukatoa maji. Mungu akiwa pamoja na wewe, dhoruba haitakutisha, utaishinda, kwa sababu yeye ndiye atakayetuliza dhoruba.
Bwana Yesu asifiwe. Tumfungulie mlango. Anasema hivi, mlangoni nabisha,
mtu akisikia na kunifungulia mlango. Sio kwamba wale ambao hawajaokoka. Mungu anataka tumpe nafasi, tumfanye yeye kushiriki katika kila kitu, yeye ndo awe kila kitu. Hata kama tupo kwenye safari tunaanzisha jambo, mwambie Mungu, nataka uanze na mimi, nataka tuende pamoja. Ukianza na Bwana alafu ukaamua kutembea naye, ukamfungulia mlango, mkawa mnaenda naye, mnashirikiana naye, lazima utamaliza tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufungue moyo, mwambie Bwana, nifungue moyo, unisaidie. Fungua moyo mwenyewe, mfungulie Bwana moyo wako aingie, alafu aanze kushughulika na mambo yako, aanze kushughulika na jambo lako. Mithali 16:3 anasema, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Kwa nini? Kwa sababu umempa ushirika, kwa sababu umemfanya yeye awe sehemu ya safari yako. Musa anaambiwa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, nitakupa raha. Kwa sababu gani? Kwenye safari ile, kama angekuwa peke yake Musa, hakuna raha yoyote angeipata, hakuna jambo lolote ambalo angeweza kusema Mungu alishamuacha muda mrefu. Sasa watu wengi huwa wanaanza, anaweza kaanza, Mungu wangu, naomba unisaidie Bwana, haleluya haleluya, naomba unipeleke mbele. Anapoanza ta ta ta, Mungu anamuacha, alafu anaanza yeye mwenyewe, haleluya, ninaendelea, najua
huwezi kufika. Unamhitaji Mungu katika safari yako, iwe safari ya maisha ya kawaida, iwe safari ya mafanikio. Mwambie Mungu, nataka uwe pamoja na wewe, nataka wewe uwe pamoja kwenye safari hii inayoenda, iwe safari ya ndoa yangu, iwe safari ya jambo lolote lile.
Naomba uwe pamoja na mimi, usiniache. Mkono wako uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na hili ambalo nataka kulifanya.
Sasa wengi, yani akianza hivi anaweza kaanza na Mungu, alafu baada ya hapo akienda mbele, akili na ufahamu wake ndio zinatumika zaidi kuliko Mungu. Kwa hiyo matokeo yanakuwa madogo kwa sababu ufahamu wake na akili yake ndio inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Mungu tukamfungulia mlango akatembea mwenyewe, lazima tutamuona tu kwenye maisha yetu. Anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti. Jamani, tusikie sauti alafu tumpe Mungu nafasi ya kutawala, ya kusimama kwenye safari yetu. Asimame kwenye mpango wako, asimame kwenye jambo lako.
Mwambie Mungu, nataka wewe usimame, uwe pamoja na mimi.
Kuna wengine hawanielewi, nazungumzia safari nyingi. Mwingine anazungumzia safari tu, hata safari hiyo unayosafiri sawa,
mwambie Bwana simama pamoja na mimi. Lakini kila jambo unaloanza, hiyo ni safari mpya, inamhitaji Mungu ahusike, inamhitaji Mungu asimame.
Kama Mungu akisimama utafika. Bwana.